Ndugu zangu Waislamu, lakabu hii ya watu wa sunna ilipokuwa wanaitwa kwa lakabu hii masahaba wa Mtume wa Allah sallam na wenye kuwafuatia hao kwa vile walivyokuwa masahaba wao na manhaji yao na akida yao, watu wengine waliposikia jina hili, kila mmoja analitaka jina hili. Na ndio maana masufi pia wanajiita Ahlus-Sunna wal Jamaa, Ashaira Ahlus-Sunna wal Jamaa, Maturidia wanajiita Ahlus-Sunna wal Jamaa, Ansaru Sunna pia wanajiita Ahlus-Sunna wal Jamaa, Hizbu Tahrir. Kila watu wanajiita jina hili. Walipoona kumbe ni jina kubwa hili, kila mmoja anajiita jina hili. Wa kullun yad'i waslan bi Laila wa Laila la tuqirru lahum bidhaka. Kila mmoja anadai mahusiano na huyu Laila, na Laila hamkubali yoyote katika hao. Hamjafahamu? Wa kullun yad'i waslan bi Laila wa Laila la tuqirru lahum bidhaka. Wote hawa hawamo katika Ahlus-Sunna wal Jamaa, ni madai tu, madai tu, lakini hawamo katika Ahlus-Sunna wal Jamaa. Lakini wanadai kwamba wao ni Ahlus-Sunna wal Jamaa, wanajiita kwamba ni Ahlus-Sunna wal Jamaa. Lakini al-asma, wanasema maulama, al-asma la tughayyiru al-haqa'iq, majina hayabadilishi uhalisia. Al-ibratu bil haqa'iq wal maani, majina hayabadilishi uhalisia. Hiki kitabu hiki, hii ni dhahabu hii. Kwani ukiita dhahabu kitabu ndio kitabadilika kwa dhahabu? La, kitabaki hivi hivi ni kitabu, makaratasi tu. Ndio hawa wanaojiita Ahlus-Sunna, kumbe hawamo katika sunna. Idhan al-asma la tughayyiru al-haqa'iq. Hizi bid'a hizi zimeanza katika Uislamu, vikawa vingi vikundi vya upotevu, na kila mmoja analingania kwenye bid'a yake, pamoja na kwamba wanajinasibisha kwa dhahir kwenye Uislamu na kibla. Ni Waislamu, hatukatai ni Waislamu, hatuwakufurishi. Lakini ilipotokea kwamba kila mmoja anadai kwamba yeye ni katika Ahlus-Sunna wal Jamaa, ikawa lazima watu wa haki wajipambanue, wawe na tamayuz kwa majina hasa. Watu wa Ahlus-Sunna wa kweli lazima watafute majina mengine ya kuwapambanua wao na watu wa bid'a. Na hawa watu wa bid'a majina haya hawasubutu kujiita majina haya kama wanavyojiita Ahlus-Sunna wal Jamaa. Baada ya kuona kwamba hao wanadai kwamba wao ni Ahlus-Sunna wal Jamaa, maulama wa sunna wakaweka majina mengine ili Ahlus-Sunna wal Jamaa wale wa haki wawe na tamayuz, waepukane na hao watu wa bid'a wasiweze kujiita majina haya. Ndipo maulama wakaweka majina mengine ya kisheria yaliyochukuliwa katika dini. Katika majina ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, Alfirqatu Najia, Alfirqatu Najia, kikundi kitakachosalimika na moto. Alfirqatu Najia. Katika majina ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, At-Taifatu Mansura, kikundi kitakachonusuriwa, kikundi kilichonusuriwa. Katika majina ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, Ahlul Hadithi wal Athar. Katika majina ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, As-Salafiyun. Katika majina ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, Al-Ghuraba. Katika majina ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, Ahlul Hadith wa Ahlul Athar wa Ahlus Sunna. Hani majina ya kisheria ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, kutokana na kwamba hawa kila mmoja anadai kwamba ni katika Ahlus-Sunna wal Jamaa wala hawamo. Maulama wakaweka majina haya. Hawasubutu kujiita wao ni alfirqatu najia, watu wa bid'a. Hawasubutu kujiita wao ni salafiyun, la hasha, hawasubutu. Na ndugu zangu Waislamu, Mtu anayefikiria vizuri katika majina haya, majina haya yote yamo ndani ya Uislamu. Baadhi ya majina haya yamethubutu kwa nas ya hadithi za Mtume sallam. Baadhi ya majina haya yamethubutu kwa sababu ya uhakikisho wao wenye katika Uislamu, tahqiqan sahihan. Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah ametunga risala Ma hiya Salafiyya, ameeleza majina haya na kubainisha yamechukuliwa wapi majina haya. Nilihofia muhadhara utakuwa mrefu sana, sikunukuu nukuu za Sheikh Abdullah al-Bukhari alivyoelezea majina haya kwa urefu na kuelezea sababu na yamechukuliwa wapi majina haya. Soma risala hiyo ya Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah, Ma hiya Salafiyya. Lakini majina haya ni tofauti na majina ya watu wa bid'a na lakabu zao. Asmau ahli albid'a wa alqabuhum imma tarji'u ila lintisabi li ashkhas, majina ya watu wa bid'a ima yanarejea kunasibishwa na watu fulani au yanarejelea kunasibishwa na bid'a zao. Majina ya watu wa bid'a imma tarji'u ila lintisabi li ashkhasin au tarji'u ila lintisabi ila bid'ahim. Aljahmiya, katika bid'a ni aljahmiya, bid'a jahmiya. Ni bid'a hii nisbatun liljahm ibn Safwan. Hawa wamenasibishwa na kiongozi wao, mmoja katika viongozi wao Aljahm ibn Safwan. Wana viongozi wengi hao Jahmiya, mwingine ni Alja'd ibn Dirham, ni katika viongozi wakubwa wa Jahmiya Al-Ja'd ibn Dirham. Lakini huyu Al-Jahm ibn Safwan ndio mashuhur, huu ndio mashuhuri sana Al-Jahm ibn Safwan, wakanasibishwa kwenye jina lake hawa Jahmiya. Kadhalika Zaidiya, nisbatun ila Zaid ibn Ali. Azaidiya, moja katika vikundi vya Mashia, wanasibishwa kwenye Zaid ibn Ali. Al-Kullabiyya nisbatun ila Abdullah ibn Muhammad ibn Kullab. Kullabiyya pia ni katika vikundi potofu, wamenasibishwa kwa jina la huyu kiongozi wao. Kadhalika Al-Karramiyya nisbatun ila Muhammad ibn Karram As-Sijistani. Al-Ash'ariyya nisbatun ila Abi al-Hasan Al-Ash'ari. Haya ni majina ya watu wa bid'a yamenasibishwa kwa viongozi wao. Amma binisbati ila al-alqab, watu wa bid'a wananasibishwa kwenye lakabu zao zenye kuchukuliwa kutokana na asili ya uzushi wao. Karafidha, Rafidha jina hili limechukuliwa kutokana na kumtupilia wale mbao mbali Zaid ibn Ali, au lirafdhihim imamata shaykhain kama wanasema maulama. Arrafidha walimtupilia mbali Zaid ibn Ali baada ya kumwambia kwamba wewe unatakiwa utabarra na Abi Bakar na Umar, uepukane nao. Kama inavyojulikana Mashia wanawalani sana Abu Bakar na Umar, wanawakufurisha hasa Abu Bakar na Umar. Huyu Zaid ibn Ali akasema, hawa ni mawaziri wa babu yangu, ni mawaziri wa babu yangu, vipi mimi nitakaa mbali nao? Mashia wakamwambia basi idhan narfudhuka, basi tunakutupilia mbali. Wakaitwa Rafidha, mpaka leo Warafidha wapo. An-Nawasib, hawa nao wameitwa Nawasib kwa sababu wamesimamisha uadui kwa Ahlul Bait. Nawasib wamekuja dhidi ya Mashia. Mashia wanajipendekesha sana na kuwapenda sana kwa madai yao, kwa madai yao wanawapenda sana Ahlul Bait. Wakaja Nawasib nao wakawa dhidi yao, wanawachukia Ahlul Bait na kuwafanyia uadui Ahlul Bait. Al-Qadariyya wamenasibishwa kwa jina hili Qadariya likalamihim fil qadar, nufatul qadar, wanaopinga qadar, makadirio ya Allah, wanaitwa Qadariya. Wamenasibishwa kwenye hiyo hiyo bid'a yao ya kupinga qadar. Asufia, Asufia nao wameitwa Sufia kwa sababu wanavaa sufi sufi, katika kauli, baadhi ya kauli za maulama.
Baadhi ya kauli za maulama wanasema hawa walikuwa wakivaa sufi, jinsi walivyokuwa na zuhudi sana, wajifaa na zuhudi sana, wanavaa sufi. Moja ya kauli za maulama za kuitwa sufia. Albatiniya, katika vikundi potofu. Albatinia lizamihim anna linnususi dhahiran wa batina, wameitwa batinia kwa madai yao kwamba nususi hizi za Qur'an na Sunna zina dhahir na batin. Almurji'a, katika vikundi potofu. Almurji'a liirjaihim al-a'mala an musamma al-iman, wao wanaakhirisha amali na jina la imani, wanazitoa amali zote hizi njema kwamba hazimo katika imani. Imani peke yake inatosha mtu kwenda peponi, hakuna haja ya kuswali, hakuna haja ya kufanya ibada yoyote. Hawa ni murjia, wanasibishwa kwenye bid'a yao. Kwa hiyo hii ni majina na lakabu za vikundi vya bid'a. Kadhalika khawarij. Al-khawarij hawa sababu ya kuitwa hivi kwa sababu wametoka nje ya viongozi wa Waislamu, wao wanajitoa katika taa ya viongozi, wametoka katika manhaj na taa ya viongozi na akida ya Waislamu na jamaa yao. Hawa wakaitwa khawarij likhurujihim ala amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Mwanzo kabisa wa makhawarij walitoka katika taa ya amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib, wakajitenga wakaenda katika mahali panaitwa Haraura, wakaitwa Haruria. Hawa khawarij. Almu'tazila, katika vikundi vilivyopotea. Almu'tazila li'tizali raisihim Wasil ibn Ata majlis al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Mu'tazila wameitwa Mu'tazila kwa sababu kiongozi wao ambaye ni Wasil ibn Ata alijitenga na majlis ya al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, wakaitwa Mu'tazila. Idhan majina ya watu wa bid'a na lakabu zao ima zinarejea kunasibishwa kwa viongozi wao au zinarejea lakabu zao kwamba zimechukuliwa na misingi ya bid'a zao. Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullahu ta'ala katika risala yake Hukmu al-Intima ila al-Firaq wal Ahzab wal Jamaat al-Islamiyya yaqul rahimahullah: lamma hasalat tilka al-firaq muntasibatan ila al-Islam munshaqatan 'an al-'amud al-faqri lilmuslimin ظهرت ألقابهم الشرعية المميزة لجماعة المسلمين. Asema Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullah, ilipopatikana vikundi hivi venye kujinasibisha kwenye Uislamu halafu venye kujitoa na ile nguzo ya Waislamu, zikadhihiri hizi lakabu zao Ahlus Sunna za kisheria zenye kuwapambanua katika Jamaatul Muslimin, zenye kuwapambanua lakabu zao na majina yao Jamaatul Muslimin, kwa ajili ya kujipambanua na vikundi hivi vya bid'a. Linafyi alfiraqi wal ahwa'i anhum, kwa ajili ya kukanusha vikundi hivi vya bid'a nao, sawa'un ma kana min asma'i thabitan lahum bi asli ash-shar'i kaljamaa wa kalfirqati an-najiya wa kaltaifati al-mansura au biwasitati iltizamihim bisunani amama ahli albid'a. Kwa hiyo wakajiita majina haya ambayo yamethibiti kwao kwa misingi ya kisheria, kaljamaa limethibiti kwa msingi wa kisheria, wakalfirqati najia wakataifati almansura, au kawasita wa kujilazimisha kwao na sunna mbele ya watu wa bid'a. Kwa hiyo yamedhihiri majina haya mengine ya sunna kwa ajili ya kujipambanua na kujiweka mbali na hawa watu wa bid'a wanaojinasibisha na kujiita zuran wa kadhiban kwamba wao pia ni ahlus sunna wal jamaa. Idhan fa ahlus sunna wal jamaa humul mutamassikun bikitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam alladhina ijtama'u ala dhalik wa humus sahaba والتابعون وأتباع التابعين وأئمة الهدى المتبعون لهم ومن سلك سبيلهم في الاعتقاد والقول والعمل إلى يوم الدين. أهل السنة والجماعة Ni wenye kushikamana na kitabu cha Allah mtukufu na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wale waliowafikiana juu ya hilo nao ni masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in na viongozi wa huda wenye kuwafuatia hao na wenye kufuata njia yao katika aqida na katika ibadat mpaka siku ya Kiyama. Hawa ndio ahlus sunna wal jamaa, na hawa ndio wenye kushikamana na kitabu na sunna kwa ufahamu wa watu wema waliopita, masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah yaqul ahlus sunna wal jamaa udifu ila sunna li'annahum mutamassikuna biha wal jamaa li'annahum mujtami'una 'alayha. Ahlus sunna wal jamaa wamenasibishiwa sunna kwa sababu wao ni wenye kushikamana na sunna. Wameitwa jamaa sababu wao wamewafikiana juu ya jamaa moja bila kufarikiana. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah يقول فإن السنة مقرونة بالجماعة كما أن البدعة مقرونة بالفرقة فيقال أهل السنة والجماعة كما يقال أهل البدعة والفرقة. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema sunna imekutanishwa na jamaa kama ilivyo bid'a imekutanishwa na furqa. Watu wa bid'a wamefarikiana kama tulivyoona majina haya yote haya, Jahmiya, Mu'tazila, Khawarij, Rafidha wamefarikiana, Sufia wote wamefarikiana. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa, as-Salafiyun, at-Taifatu al-Mansura, al-Ghuraba, al-Firqatu an-Najia wako katika manhaji moja na akida moja ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakufarikiana. Fayuqalu ahlu sunnati wal jamaa kama yuqalu ahlu al-bid'a wal furqa. Al-Imam Ahmad rahimahullah katika usulu sunna madha qala? Qala usulu sunnati indana التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع، وترك البدع وكل بدعة فهي ضلالة. أهل السنة أسمع katika misingi ya sunna kwetu atamassuku bima kana alayhi ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni kushikamana na ile manhaji waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallam, waliktidau bihim, na kuwafuata, watarkul bid'a, na kuacha uzushi, watarkul bid'a, wa kullu bid'atin fahiya dalala, kila uzushi ni upotevu. Kwa hiyo mudir wa markazi al-Ikhlas amefahamu ufahamu potofu kwamba eti wao ni watu wa bid'a na kukiri kwamba wao ni watu wa bid'a, lakini eti wanafanya sunna katika sala, wanafanya sunna katika siyam. Sio maana yake. Watu wa sunna ni wale wanaojiepusha na bid'a kabisa, hawana bid'a yote wanaoifanya. Hawa ndio watu wa sunna, na ni jamaa kwa sababu wako katika jamaa moja hii iliyoamrishwa na Allah na mtume wake swalla sallam bila kufarikiana. Hawa ndio ahlus sunna wal jamaa. Kwa Sheikh muhadhiri huyu wa mudiri wa markazi ya Gongoni hajaelewa maana ya ahlus sunna wal jamaa, tumemwelimisha, bila shaka atakuwa amefahamu. Almuhadhir katika unwani yake ya muhadhara wake, kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, hii unwani haiko sawa, sio sahihi. Unwani yake hii sio sahihi shar'an wa aqlan. Shar'an, kwa hivi nilivyoelezea maneno ya maulama rabbaniyin kuhusu tasmia na majina ya sunna wal jamaa na sababu ya jina hili, nimeelezea kwa urefu, kauli za maulama nyingi nimezibainisha kuelezea jina hili la sunna wal jamaa. Kwa hiyo unwani yake hii kulluna bid'iyun wa kulluna sunniyun, unwan ghairu sahih wa ghairu mustaqim.
Aqlan, kwa kiakili pia, wacha kwa kisheria, hata kwa kiakili sio sahihi. Sababu nini? Haiwezekani watu wameshikamana na sunna kiasi cha uwezo wao, wakajiepusha na bid'a kiasi cha uwezo wao, halafu hao waite ni watu wa bid'a pia. Watu wameshikamana na sunna za kisawa sawa, halafu pia uwaite ni watu wa bid'a. Vipi watu wameshikamana na sunna wakajiepusha na bid'a, wewe wawaita ni watu wa bid'a watu wao, si ndio? Hai make sense kabisa. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi mnachoweza. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul fi hadithi Abi Huraira, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bih fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Mtume anasema nililokukatazeni jiepusheni nalo, na nililokuamrisheni litekelezeni kiasi mnachoweza. Fa'tu minhu mastata'tum. Kwa hiyo watu wa sunna wanajinasibisha na sunna na kushikamana na sunna kiasi cha uwezo wao, vile wanavyoweza. Huwezi ukawaita watu wa bid'a hawa kwa sababu wamejiepusha na bid'a, wameshikamana na sunna. Kwa hiyo unwani yake hiyo, kulluna bid'iyun wa kulluna sunniyun, ni unwani ya makosa. Wao ndio watu wa bid'a, sisi si watu wa bid'a kabisa. Katika muhadhara wake akaelezea hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha fi sahihain, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Kaelezea kwa urefu hadithi hii. Mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, wa fi riwaya man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo katika dini, jambo hilo linakataliwa, halikubaliwi. Sasa anasema huyu shekhe, anasema fikiria vizuri maneno ya Mtume sallam katika hadithi hii, ma laysa minhu. Mtume kasema mwenye kuzusha katika dini yetu hii ma laysa minhu, jambo ambalo halimo katika dini. Akaelezea kwamba uzushi wanaofanya umo katika dini, ndio maana yake. Mtume akasema ma laysa minhu, sasa uzushi umo katika dini. Mwanielewa? Anaeleza hivyo kwamba Mtume akasema man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwa radd. Sasa wao wanafanya uzushi ambao umo katika dini. Haya, katika dini kuna maulidi, katika dini kuna hauli, mnajua hauli. Katika dini kuna burda, mnajua burda? Hamjui eh? Afadhali msijue. Katika dini kuna hamzia, mnajua hamzia? Afadhali msijue. Hakuna haya mambo haya katika dini, hakuna. Sasa ukiwauliza hivi, au huyu shekhe, si nimeuliza maswali haya, je, katika dini kuna maulidi? Anasema imo maulidi katika Qurani. Atasema hivyo, maulidi yamo katika Qurani. Haya yako wapi? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Maulidi ya maulidi gani hapo? Pana maulidi hapo, aya hiyo ina maulidi. Ndiyo majibu yao, atajibu hivyo. Katika Qur'ani kuna maulidi jamaa. Nyinyi mmesoma Qur'ani ni kuanzia suratul Fatiha mpaka Nas. Kuna dalili ya maulidi katika Qur'ani? Watasema imo, wadhkur fil kitabi Maryam, ni maulidi ya. Angalia maulidi yako wapi? Wadhkur fil kitabi Maryam, hakuna. Katika hadithi kuna maulidi? Hakuna. Watakwambia hadithi hii ni maulidi.
Kwa sababu Mtume akasema ma laysa minhu. Yani subhanallah. Kwa hiyo maneno yake yana taarudh, Maneno yake umuhadhiri yana taarudh. Yeye anasema ni mtu wa sunna, halafu anasema hapo ni watu wa bid'a, halafu hapo hapo hadithi hii kumbe wanathibitisha bid'a zao, na huku wanajiita ni watu wa sunna. Sasa ni vipi? Si ni taarudhu hii? Nyinyi mwasema kwamba ni watu wa sunna, mwafanya sunna, mbona mwafanya bid'a? Mnaoyafanya ni bid'a, si ndio taarudhi yenyewe hiyo? Watu wa sunna hawafanyi bid'a, wanajiepusha na kujiweka mbali na bid'a. Kwa hiyo Uislamu haukuleta bid'a, Uislamu umeleta sunna. Uislamu umeleta sunna. Uislamu haukuleta bid'a. Uislamu unakataza bid'a kwa hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hasa kama bid'a ni dini. Sasa Mtume hakufikisha dini hiyo, ibada hizo Mtume hajazifikisha mpaka amefariki, hakufikisha kumbe ibada nyingine za kibid'a. Kama bid'a imo katika dini, kwa hiyo Mtume hakukamilisha, hakufikisha ujumbe wa Allah. Wakisema kweli hakufikisha, hukumu yake ni nini? Wanaijua wenyewe, watajijibu wenyewe. Sababu Mtume hakuelezea mambo haya. Mtume anasema wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Wao wasema hapana, hapana, kuna bid'a nyingine ni huda, bid'a nyingine ni sunna. Itakuwaje bid'a alafu iwe sunna? Hiyo hiyo bid'a iwe ni sunna. Sasa aldidani la yajtami'ani, vipi bid'a iwe ni sunna? Fi sahihain an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala laqad khatabana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khutbatan ma taraka fiha shay'an ila qiyami as-sa'a illa dhakarahu alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma anasema alituhutubia Mtume sallam khutba ambayo hajawacha ndani yake jambo lolote mpaka kusimama kwa kutokea kwa kiyama, illa dhakarahu, isipokuwa amelitaja kila jambo alilolitaja. Ma taraka fiha shay'an, shay'an ni nakira wa sabaqahu nafi, ma taraka fiha shay'an ila qiyami saa illa dhakarahu alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Mbona hakutaja vitu hivi mnavyovisema nyinyi? Hadith fi sahihain. وقال صلى الله عليه وسلم ما بقي شيء يقرب من الجنة ويباعد من النار إلا وقد بين لكم, halijabakia jambo lolote ambalo linakurubisha pepo na kuweka mbali mtu na moto isipokuwa mshabainishiwa. Kuonesha kwamba Mtume ameelezea mambo yote mema. Qala al-Haythami rijalu at-Tabarani rijalu sahih. Halafu tafsiri hii ameitoa wapi? Tafsiri hii ya hadithi ya Aisha kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, lakini akizusha ma huwa minhu si bid'a. Tafsiri hiyo umeitoa wapi? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yaqul man fassara al-Qur'ana wal haditha wa ta'awwalahu ala ghairi at-tafsir al-ma'ruf 'an as-sahaba wat-tabi'in fahuwa muftarin 'ala Allah mulhidun fi ayati Allah muharrifun lilkalimi an mawadhihi. Mtu anayefasiri Qur'an na hadithi akafanya tawil kwa isiyo kwa tafsiri inayojulikana kutokana na masahaba na tabi'in, huyu ni mzushi, anamzulia Allah, ni mulhid katika aya za Allah, amebadilisha maneno na kuyatoa katika mahali pake. Qur'an na hadithi zinafasiriwa tafsiri zile zile za salaf. Ukienda kinyume unakuwa muftarin ala Allah, mulhidun fi ayati Allah, muharrifun lilkalimi an mawadhi, kama anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Muhadhiri huyu akatoa taarifu ya Imam Shafi'i ya bid'a. Anasema al-Imam Shafi'i akifanya taarifu ya bid'a anasema almuhdathatu fil umuri darban Ma uhditha mimma yukhalifu kitaban au sunnatan au atharan au ijma'an fahadha huwa albid'atu dhalala. Anasema akamkoti Sheikhul Islam kwamba sanadi ya taarifu hii ya Imam Shafi ni sahihi. Imam Shafi anasema almuhdathatu min al-umuri darban ma uhditha mimma yukhalifu kitaban au sunnatan au atharan au ijma'an fahadha huwa albid'atu dhalala. Amma ma uhditha wa lam yukhalif alqur'ana wa lam yukhalif as-sunna wa lam yukhalif al-ijma' hadha laysa bibid'atin dhalala. Anasema Imam Shafi amearifisha bid'a kwa hii taarifu hii kwamba bid'a dhalala ni jambo lililozushwa katika mambo ambayo yanakhalif Qur'ani au yanakhalif hadithi au yanakhalif athar au ijma. Hii ndiyo bid'a dhalala. Ama jambo ambalo limezushwa lakini halikukhalif Qur'an, halikukhalif sunna wala halikukhalif ijma, hii si bid'a dhalala. Anasema hivyo. Sasa hii taarifa Imam Shafi ni hujjatun alaihim, si hujja lahum, ni hoja dhidi yao hii, sababu bid'a zao zina khalif Qur'an, zina khalif sunna, zina khalifu yote haya, zina khalif ijma' ya masahaba. Bid'a zao hizi tukhalifu kitaban, alkitabu was sunna wal ijma', ziko nje hizi ya Qur'an na sunna na ijma' ya masahaba. Watasemaje kwa bid'a hizi zimo katika dini? Moja kwa moja taarifa Imamu Shafi kama imesihi kwake, hii ni hujja alaihim, laisa hujjatan lahu. Kisha akataja almuhadhir alipomtaja Imam Shafi kwa taarifu hii akasema hadha imamuna. Mmenielewa? Alipomtaja Imam Shafi na taarifu hii akasema hadha imamuna, huyu ndio imamu wetu. Sio sahihi, sio sahihi kauli yake hiyo. Imamu wao vipi? Alimamu Shafi min as-salaf, min as-salaf. Imam Shafi ni katika salaf wenye kunusuru sunna na wenye kupinga bid'a. Munkirun lisufia ashadda tankir, alimamu Shafi. Ndiyo. Sasa huyu muhadhir lau angekuwa ni munsif angetaja pia aqwal za Imam Shafi katika kitabu hicho hicho alichopata taarifu hii ya Imam Shafi. Hii taarifu anasema imo katika Manaqibi Shafi'i lilimam al-Baihaqi. Taarifu hii ya Imam Shafi ipo katika kitabu hiki Manaqibu Shafi'i lilBaihaqi. Sasa kama ni munsifu huyu angetaja maneno ya Imam Shafi fi dhammi tasawuf. Imam Shafi amekashifu usufia, kashfa kubwa sana, maneno mengi sana katika kitabu hiki hiki Manaqibu Shafi'i lilimam al-Baihaqi. Katika moja ya maneno ya Imam Shafi kuhusu sufia anasema lau anna rajulan tasawwafa min awwal an-nahar lam yati alayhi adh-dhuhr illa wajadtahu ahmaq. Hamjafahamu eh? Narudia, lau anna rajulan tasawwafa min awwal an-nahar, lau mtu angeingia katika usufi asubuhi, mwanzo wa mchana akaingia katika usufi, lam yati alayhi dhuhuru, adhuhuri haitafika kwake, illa wajadtahu ahmaq, isipokuwa utampata ni mpumbavu huyo. Kaingia asubuhi tu mpaka adhuhuri ashakuwa mpumbavu. Moja katika kauli za Imam Shafi kali sana kwa usufi, atasawuf. Mmoja katika maulama akielezea taarifu ya tasawuf anasema at-tasawuf ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu ash-shaytan min al-bid'i al-qawliyya wal-fi'liyya adh-dhahira wal-batina min ar-raqs fi al-masajid wat-tawaf bil-qubur wa ghayriha min al-bid'a. Wa huwa kadhalik, wa huwa kadhalik, si ndio ilivyo? Anaelezea huyo at-tasawuf ismun Jami'un likulli ma yuhibbuhu ash-shaytan min al-bid'i al-qawliyya wal-fi'liyya adh-dhahira wal-batina min ar-raqs fi al-masajid wat-tawaf bil-qubur wa ghayriha min al-bid'a. Si ndio watakana nini? Na ndio ilivyo watu wanaocheza misikitini, misikitini bwana, misikiti ya Allah, misikiti ya Allah watu wacheza na kurukaruka na nini, Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Nyumba za Allah ni nyumba tukufu, watu wanatakiwa waziheshimu nyumba za Allah. Wao wanacheza na kurukaruka na kurusha rusha mabega na vichwa na nini, hakadha sufia. Kwa hiyo kama angekuwa munsif angeeleza aqwal za Imam Shafi kuhusu usufi uko vipi, lakini hakueleza, amechukua taarifu tu hii anayoitaka wa basi. Idhan kesho insha Allah tutaendelea Masjid Aisha, pengine kama tutamaliza vizuri, kama tutamaliza pia itabidi wiki ijayo tuendelee tena. Sawa sawa, ni muhadhara mrefu, na hawa ndio watu ambao wanatakiwa wafanyie raddi watu kama hawa, sababu wana shubha nyingi katika mihadhara yao hii, ni shubha nyingi alizozitoa katika muhadhara wake huu. Sasa watu kama hawa ambao wana taathira kwa watu wengine wanatakiwa wafanyie raddi ili kubainishwa haki, kuliko kuna watu wengine katika mitandao wakitoa maneno yani hayana taathira. Kuna watu wanapenda umaarufu katika mitandao, wewe ukiona kuna watu wanapenda umaarufu, kwa hiyo wanataja taja na kashfa mbaya kwetu dhidi yetu, lakini si watu wa kujibiwa hawa, si watu wa kujibiwa, ni watu wa kuangaliwa tu, wamekaa kama comedy comedy wakitoa maneno yao. Si watu wa kujibiwa, ni watu wa kutaka umaarufu ili watajwe. Umeelewa? Abul Fadhl si kafanya nini? Abul Fadhl kasema hivi, Abu Hashim si Abul Khattab hivi. Tuangalia tu wala watu wataje, kwa sababu nini? Wanataka umaarufu, watajwe ili wapate jina. Kuna mmoja alimwambia mwenzake, hal dhakarani al-Khatib al-Baghdadi fi tarikh Baghdad? Je, al-Khatib al-Baghdadi amenitaja katika ile tarikh Baghdad, historia ya Baghdad kule Iraq? Yule mwenzake akamwambia amenitaja katika thiqat au katika kadhabin, katika wale watu wenye kutegemewa au katika warongo. Ile mmoja akamwambia, hajakutaja kabisa, hakutaja katika thiqat wala katika kadhabin. Yule bwana akamwambia, laitahu dhakarani walau ma'al kadhabin, si angenitaja japo pamoja na warongo, akataja tu jina langu limo. Hubu shuhra, hii ni kutaka umaarufu na yeye ataje jina lake. Kwa kama hawa wanaangaliwa tu katika tunaona kama comedy wanachekesha chekesha wale, tunawaangalia tu, wala hakuna kuwarudi lakini watu kama hawa wana taathira kubwa kwa watu wa bid'a. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wasallam.